Na wageni wangu wawili hapa, mada yetu ni moja, tunazungumzia Watanzania wameamua. Wameamua nini? Wameweza kumpata rais mteule John Pombe Magufuli ambaye ametangazwa na Tume ya Uchaguzi wa Tanzania kuwa ameshinda. Hivyo basi sasa naamini kabisa shughuli zingine za kiuchumi, biashara, uchumi na kadha wa kadha zitarudi katika wakati tunasubiri rais huyu mteule kupata haki yake ya kuapishwa na kuingia kazini moja kwa moja. Leo hii wageni wangu si mwingine naye ndugu yangu mzee wetu Mande Likwepa, yeye ni rais wa shirikisho la mchezo wa bao Tanzania Shimbata. Hali kadhalika naye kakaangu Ayo J Nkya, yeye ni mchambuzi wa masuala. Nimekuwa naye hapa kwa kipindi kirefu tukizungumza masuala ya uchaguzi, faida na hasara za uchaguzi, na hatimaye leo tunakuja kuketi pamoja kuzungumzia Watanzania wameamua, tukiamini kabisa kwamba elimu iliyotolewa kupitia hapa Channel 10 vipindi mbalimbali ilitumika na hatimaye matunda yameonekana. Ndio karibisha wageni wangu, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana sana sana.
Asante.
Na kila Mtanzania nimpatie hongera kwa hili lilofanyika. Lazima tukubali kwamba katika wanaoshindana lazima mmoja ashindwe, na nafasi ilikuwa ni moja tu ya kumpata kiongozi mkuu wa nchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anazungumzia rais wetu wa nchi. Lakini sasa John Pombe Magufuli ndio ameng'ara kidedea kwamba mshindi. Hatuna kila sababu ya kumpongeza, kupongeza chama kinachotoka, na wale ambao tumeshindwa ama wameshindwa, ni wakati za kutafakari kuelekea uchaguzi wa 2020 ni cha kufanya. Tuache tena siasa, tutende kazi. Lakini nisizungumze sana, niwakaribisheni hapa. Nitapenda nianze na wewe mzee wetu, mzee Likwepa. Unasema ukubwa dawa, anapokuwa mkubwa katikati ana jambo la kuzungumza. Wewe unamfahamu vizuri sana John Pombe Magufuli, naomba umzungumzie, unamfahamu vipi, utendaji wake, na tazama tunapokwenda, nini unadhani matarajio yako? Karibu.
Kwanza nikushukuru sana Albert kwa kunialika siku ya kwanza kabisa baada ya tume ya uchaguzi kufanya kazi kubwa sana ya kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi, hata hatimaye Watanzania tukafikia fainali ambayo tumempata mteule wa nchi yetu atakayetuongoza kwa kipindi cha miaka 5. Nipongeze sana, lakini pia niwapongeze Watanzania kwamba walisikiliza sera, wakawaangalia watu, hatimaye wakamchagua mmoja, kwa sababu niseme kwamba kulikuwa na mchakato mpana, kulikuwa na watu wengi. Ukichukua waliokuwa ndani ya CCM, ukichukua na upande wa upinzani, tulikuwa na wagombea karibu 50.
Ndiyo.
Ya kutoka 50 sasa kumpata mmoja, nafikiri si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Lakini umeuliza pia kwamba ni kwa namna gani naweza nikamfahamu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Nimemfahamu hasa kupitia utendaji wake wa kila siku, anavyosimamia kazi, anavyomaanisha kwanza, jinsi anavyopewa jukumu, hasiti wala hanunguniki kwamba nilikuwa wizara ya ujenzi, wizara ilikuwa na fedha nyingi, labda ina utajiri mkubwa. Sasa anapoondolewa pale akahamia wizara nyingine, mwingine husononeka. Lakini yeye anapofika katika wizara nyingine, usimamiaji wa kazi unakuwa katika viwango vile vile bila kinyongo, lakini kwa uaminifu mkubwa. Anapotoka wizara nyingine kwenda nyingine tena, basi anakwenda katika hali ile ile. Kwa hiyo huwezi kuona kwamba leo hii amesononeka au leo hii amesikitika au leo hii amemzungumza kinyume cha mtu ambaye yuko juu yake. Sasa ni sifa chache za baadhi ya viongozi ambao katika nchi yetu tunaweza tukawaona. Kwa mfano, mwingine anaweza kapewa wizara, yale anayoyafanya anasema muona mimi kazi ninayoifanya, lakini yeye kwanza wakati wote akanamtaja rais. Mimi sifanyi, mimi natumwa tu, nasimamia majukumu ya mheshimiwa, namsaidia mheshimiwa rais. Lakini pia ndiye waziri alipokuja kunifurahisha sana, ndiye waziri pekee aliyethubutu pia kuliambia baraza la mawaziri, akiwaambia mawaziri wenzake kwamba kama hamuwezi kumsaidia rais kazi, simuache, akiwa bado ni waziri. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna kitu ndani ya moyo wake alikuwa na wiwa. Lakini pia ulipofika wakati wa mchakato sasa, katika wote hawa 50, ukimwangalia Magufuli jinsi alivyokuwa na kwenda kuwasilisha hoja kwa wananchi, alikuwa anaonesha katika uso wake, anaonesha katika mwili wake, na niseme wazi kwamba alikidhi katika vigezo vya baba wa taifa. Baba wa taifa leo kusema kwamba sisi tunapotaka kumchagua kiongozi, anaweza akaja pale mtu anasema mimi nchi na uchungu nayo sana, ninaomba mkinipa nafasi hii nitaitumikia vizuri sana. Mwalimu alikuwa na tabia anashika kidevu anasema hata.
Wewe unasema hivi kwa sababu kuanzia maneno yake, ukimwangalia mwili wake, hata ufahamu wake katika macho, unajua kwamba ni mdanganyifu. Lakini Mheshimiwa Magufuli alidhihirisha kwamba anahitaji kuwatumikia Watanzania kutoka ndani ya moyo wake. Ningesimama kwanza hapo.
Magufuli anahitaji kuwatumikia Watanzania toka ndani ya moyo wake. Hakika Watanzania wameamua, bado nasisitiza hilo, wameamua, na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ndio hatimaye ametangazwa kuwa rais mtarajiwa, rais wanasema Mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mteule.
Mara baada ya kuapishwa, basi anaingia kazini na kuanza kazi. Sasa nikualike rafiki yangu, kakaangu Ayo Nkya, tumekuwa hapa tukizungumza juu ya faida na hasara za uchaguzi tokea kwa kipindi virefu, karibia vipindi vinne vitano tumekuwa tukiketi hapa tukizungumza na Tanzania, lakini na wapongeza tena Watanzania ambao tumeona jana waliingia barabarani kwenye matawi mbalimbali na sehemu mbalimbali wakisherehekea, wakishangilia.
Naam.
Hebu nisaidie, walichokuwa wakishangilia ni kitu gani? Walichokuwa wakishangilia ni matokeo ya uchaguzi ama walikuwa wanachofanya hapa ni kusherehekea ushindi? Ndio tofautishia hapo, ina maana gani vitu hivi tofauti? Karibu.
Naam, asante sana. Kwanza ninafikiri Watanzania tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulianza kampeni, ametuvusha salama, tumefika hapa tulipo leo, tuko salama. Nimepita barabarani huko mambo yako shwari kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Halikuwa jambo rahisi, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa tulipofika. Lakini pia niwapongeze Watanzania kwa namna ambavyo wamepiga kura kwa utulivu, ukiondoa hizo kasoro chache ambazo zipo. Ninawapongeza Watanzania kwamba hali ya utulivu imekuwa si mbaya sana, kwamba angalau watu wanaendelea na maisha kama kawaida. Lakini pia kwa mujibu wa sheria nimpongeze Mheshimiwa Magufuli kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Tanzania. Niseme pia ukiondoa hizo itilafu ndogo ambazo bado wanalalamikia wenzetu, ambazo ninaamini sheria itachukua mkondo wake, kwamba kila mtu atapatiwa haki kwa mujibu wa sheria. Tukija kwenye matokeo ya uchaguzi yenyewe, kwamba je, huu ni wakati mwafaka sasa kuanza kufanya sherehe na kusherekea? Kwa uelewa wangu mimi, matokeo ya uchaguzi ndio kwanza yameanza. Wanaopaswa kusherekea sasa hivi ni wale viongozi ambao wamemaliza muda wao, nikiwa na maana ya rais anayemaliza muda wake, kama anafikiri alifanya kile ambacho kilipaswa kufanyika na anapaswa kusherekea sasa, au kujilaumu kwamba je, nilifanya nilichotakiwa kufanya, kwa sababu matokeo yake ya uchaguzi yamekwisha. Kile pale tulipomchagua mwaka 2005 na 2010, vile alivyotufanyia Watanzania ndivyo tunavyoweza kusherekea leo au kutokusherekea. Kwa hiyo mimi ninafikiri si wakati mwafaka sasa wa wabunge waliochaguliwa, madiwani waliochaguliwa na rais aliyechaguliwa kuanza kusherekea, kwa sababu tulisema hapa kwamba uongozi ni utumishi. Kama unajua uongozi ni utumishi, kutwishwa ule mzigo wa uongozi, kwa mfano rais, si shughuli ndogo. Kutwisha ule mzigo wa ubunge sio shughuli ndogo, udiwani sio shughuli ndogo. Na nimeona baadhi ya wabunge waliochaguliwa wanasema, ninawashukuru walionichagua, lakini ninajua mmenipa deni kubwa. Sasa unapodaiwa huwezi kusherekea, utasherekea pale unapomaliza kulipa deni lako. Kwa hiyo ninafikiri ni wakati sasa wa wale waliochaguliwa, chama kilichopewa mamlaka, kuanza sasa kujipanga kwamba tumetwishwa mzigo mzito, kwa ni vyema tuanze kujipanga sasa kwamba huu mzigo mzito tunaubebaje, ili ikifika mwaka 2020 tusherehekee. Na tukiangalia mtiririko wa matokeo ya uchaguzi kuanzia mwaka 2005, unakuta kura za chama tawala zinaendelea kupungua. Sasa hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Magufuli ana kazi nzito, ana kazi nzito kabisa, na nimpongeze kwamba alifanya kazi nzito pia kukibeba chama tawala kikapata hizo kura, lakini kwa namna hiyo navyoona sasa ni kwamba ana wajibu mkubwa zaidi wa kuzirudisha kura kule kwenye 80%, kurudisha ile imani sasa kwamba wananchi wanaweza.